Hapa tuko kijijini Parangu, na hapa ni kama ukiangalia ni kama tuko vilima vya Trabola hivi, ambako milima ambayo walikuwa wanatafuta zamani inafanana na ile milima ilikuwa inatafutwa mabomu kule Iraki kule.
Hata uhai huu sikustahili. Ninakushukuru Mungu tena sababu ya hata nikiwa nasali, unajua namaanisha, so kama eti nilitenda wema kwa kujalinganisha na matendo yako makuu, mimi Mungu ningekulipa nini ulikonitoa?
Bwana, hapa tuko juu sana kileleni yani. Hii unaiona milima kwa mbali ni milima inayopakana na mitaa ya bwana, kule ni wapi Liheula? Chemchem. Nazareti, yes. Hapo vilima unavyoviona vile ni vilima vya Nazareti. Bwana, vile ni vilima vya Nazareti.
Hisia moyo wangu matopeni topeni, kaniketisha na wakuu juu, umenipa heshima ukanifuta machozi.
Hapa vilima unavyoviona kule kwa mbali vile ni vilima vya Mlangali, lakini pia kwenye minara kule ile ni milima ya Mlangali inapakana na Peramiho. Na hapa unavyoona ni Magigi hapa.
Asante ubaba,
Magigi kuelekea na Ndutu.
hata shukurani zangu,
Lakini hapa tuko juu kabisa kileleni kanisani hapa, kanisa la Parangu, kigango cha Parangu. Linaliona ndio kanisa la Parangu, liko mlimani sana.
shukurani zangu na shukurani zangu,
Bwana, ni kanisa ambalo linazungukwa na msitu fulani hivi, ni msitu wa asili.
shukurani zangu, asante Baba.
Msitu huu ni msitu wa asili, miti ya Mungu. Bwana, kilichotuleta huku ni kuja kushiriki mambo ya kijamii sana, mazishi. Kumbuka kwamba mimi ndio original hapa na kwamba nimepata elimu yangu ya msingi hapa shule ya msingi Parangu, ambayo baadaye kidogo tutaiona shule ya msingi Parangu ambako mimi nilikula kitabu hapa.
Aibu umefuta, fedheha umefuta, umenipa amani iliyo ya kweli.
Wapenzi watazamaji, hapa niko shule ya msingi Parangu, shule ambayo ina historia kubwa sana, lakini zaidi ya yote imetoa vichwa, imetoa watu wasomi wa kada mbalimbali.
Nakumbuka nalia, mimi ndo yule ambaye nilituka na kwa dharau wakasema kwisha habari yake.
Na hii ni darasa la kwanza. Shule hii pia moja ya historia, amesoma MC mwandamizi MC Mbogoro, yani mimi naizungumza.
Kuna kipindi nilikufa nikawa mifupa inayotembea, ikiwa kwa siku za usoni walisema tunazika kesho, ila kwa huruma uliniponya na kaburi.
Tumesoma hapa darasa la kwanza, pale darasa la pili, la tatu, lakini pia la nne, na baadaye tukavuka kule la tano, sita na la saba. Naam, ni shule ya kihistoria chini ya mwalimu mkuu Kunguru, lakini kulikuwa na mwalimu mwingine aliitwa mwalimu Hiela.
Kwa huruma sitosahau wema wako we Baba.
Hapa tulisoma. Ni shule ya kipekee sana, shule ya kihistoria, shule ambayo mwenyewe mimi nimesoma hapa toka darasa la kwanza mpaka la saba. Ukiniuliza ni jambo gani naweza kukumbuka, nakumbuka viboko vikali vya mwalimu Mdachi na mwalimu Mbombombo.
Shukurani zangu na shukurani zangu,
Naam, wapenzi watazamaji wa clip ya video hii, hapa tuko kijijini Parangu, na hapa ni kama ukiangalia ni kama tuko vilima vya Trabola hivi, ambako milima ambayo walikuwa wanatafuta zamani inafanana na ile milima ilikuwa inatafutwa mabomu kule Iraki kule.
shukurani zangu, asante Baba, asante.
Bwana, hapa tuko juu sana kileleni yani. Hii unaiona milima kwa mbali ni milima inayopakana na mitaa ya bwana, kule ni wapi Liheula? Chemchem. Nazareti, yes. Hapo vilima unavyoviona vile ni vilima vya Nazareti.
Kama kusoma tulisoma wengi, umeruhusu niwe na kazi nzuri.
Bwana, vile ni vilima vya Nazareti. Hapa vilima unavyoviona kule kwa mbali vile ni vilima vya Mlangali, lakini pia kwenye minara kule ile ni milima ya Mlangali inapakana na Peramiho.
Ajali tulipata wengi, umeruhusu nibaki na uzima.
Na hapa unapoona ni Magigi hapa. Magigi kuelekea na Ndutu. Lakini hapa tuko juu kabisa kileleni kanisani hapa, kanisa la Parangu, kigango cha Parangu.
Ndoa zilifungwa nyingi, umeruhusu tubaki na amani.
Linaliona ndio kanisa la Parangu, liko mlimani sana. Bwana, ni kanisa ambalo linazungukwa na msitu fulani hivi, msitu wa asili.
Furaha wanakosa wengi, umeruhusu tabasamu kwangu.
Msitu huu ni msitu wa asili, miti ya Mungu. Bwana, kilichotuleta huku ni kuja kushiriki mambo ya kijamii sana, mazishi. Kumbuka kwamba mimi ndio original hapa na kwamba nimepata elimu yangu ya msingi hapa shule ya msingi Parangu, ambayo baadaye kidogo tutaiona shule ya msingi Parangu ambako mimi nilikula kitabu hapa. Bwana, hii ni milima ya Nazareti hapa. Unaona hapo ni milima ya Nazareti. Bwana, tuko mambo ya natural, oxygen yenye mafuta, unapata hewa oxygen nzuri yenye mafuta hapa, sio pengine, ni Parangu. Asante sana.